Unaikumbuka ile video clip aliyoshare Konde Boy Harmonize kwenye Insta story yake ikimuonesha akiwa gym na kuandika yoyote ambaye anajiona yuko na matatizo binafsi juu yake wakutane ulingoni. Ameibuka bana Rhino King na kuelezea haijalishi kama yuko na tatizo au ana tatizo naye, yeye yuko tayari kuingia ulingoni kupambania hiyo heshima ambayo anahisi Harmonize ameivunja. Rhino King ameeleza shida inaanzia pale ambapo mwanaume anatoka mbele kutamba mbele ya mwanaume mwenzie kujionyesha kwamba anaweza kupambana. Amedhamiria kuirudisha hiyo heshima na kutoa funzo kwa wote ambao wanadhani wanaweza kusema chochote muda wowote. Akajipa title kwamba mwite Faru Rhino King. Anadai kwamba yuko tayari kudhihirisha kama Harmonize ni tembo kweli ama tembo jina pale ambapo atakutana ulingoni, au sio?
Kiukweli ni kwamba tu niko tayari, niko tayari. Kuwe kuna tatizo, kuwe hakuna tatizo. Ni unaona mwanaume anapotamba kwenye industry kwamba anaweza kufight, na uwezo wake wa kufight ni mdogo, ukimwangalia kabisa ni mtu ambaye hawezi kupambana. Kwa hiyo kama aliamua kutoka mbele ya hadhara na kusema kwamba kwenye industry kama kuna mtu ana chuki naye yoyote, tukutane ulingoni. Sasa mimi naweza nikaa na chuki naye au sina chuki naye pia, lakini mimi namtaka ulingoni vile vile kwa sababu unajua anajikuta tembo sana. Sasa huu tembo huu inabidi tukutane tu ulingoni, tumkande at least anaweza akajifunza kitu pia, umenielewa? Kwa hiyo namtaka pia. Mimi nafikiri ni mtu wa kwanza ambaye nimetangaza nia na niko tayari. Kwa hiyo atangaze tarehe, siku na wapi nikutane naye, mimi niweze kumkanda hizi, niweze kumfundisha adabu, nimfundishe namna gani ngumi zinarushwa. So hivyo mtoto anavyotuletea utetea. Asitangaze utembo namna hiyo. Faru nimeongea kwamba namtaka. Makonde nakutaka ulingoni kama uko tayari. Kuanzia kesho niko tayari. Niambie location wapi, tarehe gani, ukumbi gani, mimi nikunyooshe.
Kama shabiki uko tayari kiasi gani kushuhudia hili pambano la Harmonize na Rhino King ulingoni? Nani ambao unadhani kwamba atatepeta yani? Komenti yako inaweza kufanya maamuzi, dondosha hapa kwenye ukurasa wetu wa comments.